Kama tulivyokuambia bwana mdau wa Bongo Touch, bado tunakuendelea kukuletea matukio mbalimbali, viongozi mbalimbali ambao wamefika hapa na kuwasili, lakini kuna maneno mazuri kabisa ambayo yameandikwa juu ya bana hii ambayo tunaiona Dar es Salaam. Chalamila ameweza kufika kama tunavyoona saini kwenye daftari la kumbukumbu na kisaini kwenye daftari la kumbukumbu. Kama tulivyokuambia, tutakuletea matukio mbalimbali ambayo yanaendelea hapa kwenye msiba wa Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa aliyekuwa waziri. Bado viongozi mbalimbali wakiendelea kufika hapa kwa ajili ya kuweza kutoa salamu zao za mwisho kwa Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa.
Makamu wa Rais ndio aliotoa tangazo la kufariki
Kama tunavyoona,
kwa mzee wetu kiongozi mahiri kabisa Mheshimiwa Edward Lowassa.
Kama tunavyoona naye anasaini kwenye kitabu cha kumbukumbu hapa nyumbani kwa aliyekuwa waziri mstaafu marehemu Edward Ngoyai Lowassa. Ameongozana na viongozi mbalimbali ambao nao wameweza kuwasili hapa, akiwa waziri mwenye zamana yake Ridhiwani Kikwete naye akiwepo hapa pia na viongozi mbalimbali ambao wameweza kufika hapa nyumbani kwa Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Vyombo vya habari vimekuwa vingi sana, na hii yote inaonyesha kwamba huu msiba
Sasa anatia saini kitabu cha maombolezo na baadaye ataingia kule ndani
inaonyesha kabisa kwamba msiba umekuwa mkubwa.
na makamu mwenyekiti wa CCM Kanali mstaafu Comrade Kinana naye atakwenda kutia saini. Kinana na Mheshimiwa Lowassa ni vijana wale kutoka Arusha ambao waliingia katika uongozi wa nchi hii wakaleta ari na wakauwakilisha vizuri mkoa. Hawa ni masenior citizen wa Arusha. Ona Kinana anapomwangalia pale anafikiria mbali sana, akikumbuka toka enzi zao, na sasa anabaki mwenyewe kati ya vijana ambao walifanya Arusha na wakatoa mchango mkubwa katika ujenzi wa taifa hili. Na pia yuko mkuu wa mkoa mwenyeji mwenyewe haswa Chalamila, asante sana, amekuwa akisimamia zoezi zima toka hizi habari zilipotokea jana. Nashukuru sana.
Hapo sasa, baada ya kumaliza kutia saini Shoot. Baada ya kumaliza kutia saini kwenye kitabu cha maombolezo, sasa anaenda kukutana na familia ya marehemu Edward Ngoyai Lowassa. Mheshimiwa Makamu wa Rais kawaida amewagusa watu wengi, lakini pia na taarifa ambayo nimeipata hii hivi punde tu kwamba msanii Harmonize naye kwenye page yake ya Instagram ameweza kutoa pole zake kwa familia Tanzania na Afrika kwa ujumla juu ya msiba huu mkubwa ambao umetufika siku ya jana, na yeye pia Harmonize ameamua kuandika mengi makubwa juu ya shujaa huyu, mpambanaji huyu ambaye alifanya makubwa sana kwenye upande wa siasa na maisha ya kawaida, Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Harmonize ameweza kuposti kwenye page yake ya Instagram na kuzungumza mengi, kuzungumza uchungu ambao yeye Umempata juu ya taarifa hizi za msiba wa kuondokewa na aliyekuwa mwanaharakati wa siasa Edward Ngoyai Lowassa. Baada ya Mrisho Mpoto kumaliza kusaini, kama tulivyokuambia bwana mdau wa Bongo Touch, bado tunakuendelea kukuletea matukio mbalimbali, viongozi mbalimbali ambao wamefika hapa na kuwasili, lakini kuna maneno mazuri kabisa ambayo yameandikwa juu ya bana hii ambayo tunaiona hapa nyuma ikimdedicate mheshimiwa aliyekuwa waziri mkuu 2005 mpaka 2008 Edward Ngoyai Lowassa. Nadhani ukisoma hayo maneno hapo utajua moja kwa moja kwamba mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alikuwa ni mtu wa aina gani, lakini tunaona mwaka ambao alikuwa amezaliwa mwaka 1953 na kufariki kwake mwaka 2024. Inaonekana kabisa kwamba ameweza kufanya mengi sana, lakini tukisoma huo ujumbe kwa wale ambao wamepitia kwenye vitabu mbalimbali vya dini tunaweza tukajua kwamba nini ambacho kinamaanishwa hapo. Lakini kikubwa bado tunaendelea kuwapokea viongozi mbalimbali ambao wanawasili hapa. Tunaona muda huu hapa amefika makamu wa rais Dr. Philip Mpango, naye sasa hivi yuko na mazungumzo na familia hapo ndani, lakini pia kuna viongozi mbalimbali ambao wamefika hapa, mawaziri wake wa marais wastaafu, pia mama yetu mpendwa kabisa tunaendelea kumsubiria mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini kikubwa zaidi tumeweza kufanya mahojiano kidogo na aliyekuwa msanii na bado anaendelea kuisakata sanaa yetu Mrisho Mpoto, naye amesema kwamba alikuwa Dodoma tu jana, leo hii yuko hapa Dar es Salaam kuweza kutunga nyimbo ya maombelezo juu ya mpendwa aliyekuwa waziri mkuu mstaafu Dr. Lowassa. Kwa hiyo tutaenda kuzungumza mambo mengi sana na watu mbalimbali. Hebu uliangalie hilo bana, na hapa ni nyumbani kwa Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Mpango, makamu wa rais akiondoka baada ya kuwasili hapa, kama tunavyoona viongozi mbalimbali wakiagana naye. Bado tunaendelea kufuatilia taratibu mbalimbali ambazo zinaendelea hapa msibani na tutaendelea kukuletea matukio yote ambayo